Naitwa Apostle Johannes John na leo nataka nikufundishe kwenye Love Life Academy. Tunaenda kuangalia siri 5 za kutuma SMS zinazovutia kwa mpenzi wako, mchumba wako au mwanandoa wako ili uweze kupendwa zaidi. Kwenye ulimwengu wa sasa, message ni kiungo kikubwa sana pia kwenye mawasiliano ya wanandoa au wachumba. Na message kimekuwa ni kiungo kikubwa pia cha kuharibu mahusiano ya watu wengi. Kwa hiyo kama mwanandoa, mchumba au mwenza ambaye umeingia kwenye mahusiano, kuna vitu lazima ujifunze, na haya ni makosa ambayo hutakiwi kuendelea kuyafanya, na ni siri za kutuma message ambazo zitaweza kuvutia. Siri ya kwanza, epuka maandishi matapishi au tunasema ni message matapishi. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni vomit text. Vomit text au message matapishi ni message za aina gani? Ni message ambazo unakuta unaandika message ndefu kwenye paragraph moja. Nikiwa na maana gani? Ni aina ya message ambayo mtu ataisukuma mpaka mwisho haishi. Imeandika vitu tofauti tofauti, mada tofauti tofauti au ujumbe tofauti tofauti kwenye message moja. Unashangaa ni kama ukurasa mzima wa message. Sasa mtu akiona message ndefu hivyo, ni rahisi sana kuishika simu akairusha na akahisi uvivu kuisoma hiyo message. Sasa hiyo message iepuke haraka. Lakini message ya pili ni kuepuka maandishi ya bunduki ya mashine au tunasema message risasi, au kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni machine gun text. Ni aina ya message ambazo zinatumwa kwa mkupuo bila kujibiwa. Labda ni jumbe tofauti tofauti unamtumia mtu mmoja, na unaweza kukuta ni jumbe 10 zote tofauti tofauti kwenye message na hazijajibiwa. Kumbuka uzuri wa message kwamba unakuwa unahitaji pande mbili ambazo zinajibizana. Labda mimi nimetuma, umejibu, nikatuma, ukajibu, au ukatuma nikajibu. Sasa ukikuta umetuma, wewe ulikuwa wapi? Sio unafanya nini? Nilivyoenda mbona sijakukuta? Unakuta ni mfululizo wa message ambazo bado hazijajibiwa. Ndio hiyo ni mbaya sana. Ndio maana huwa nawashauri watu, usije ukatuma message mara ya kwanza haijajibiwa, unaongeza ya pili haijajibiwa, ya tatu hujajibiwa. Rafiki yangu, hiyo ni hatari na itakushusha thamani zaidi. Na aina hiyo ya message huwa tunaiona ni mbaya sana, kwani inaboa. Lakini aina ya tatu ya message ni message inayoleta ugomvi. Kwa hiyo lazima uepuke SMS za kupigana kwenye maandishi. Nikiwa na maana gani? Tunaziita kwa lugha nyingine message ugomvi au fighting over text. Kumbuka, mabishano yoyote, mgogoro wowote, utofauti wowote, unatakiwa pande mbili zikutane, zizungumze, ziongee, zimalize tofauti zao. Sasa ukikuta wewe ndani ya message unamgombeza mwenzi wako, ndani ya message unamtukana mwenzi wako, ndani ya message unataka kumpelekesha mwenzi wako, ina maana baadaye atakuchukia na atarusha simu pembeni. Mfano, siwezi kukuamini, nipigie sasa hivi. Au haya wewe, weka mguu wako huko utaona. Yaani ni message ambazo zinamgombeza mwenzi wako ndani ya message. Kumbuka, kama unataka kitu chochote kuongea naye, tafuta muda, mtulie, mzungumze, muongee. Hiyo ndio itaweza kusaidia. Lakini aina ya nne au siri ya nne ni ongeza thamani kwenye maisha yake. Kwa hiyo epuka message kupe au message zombie. Add values to his life. Hakikisha unatuma message ambazo zinaongeza thamani kwenye maisha yake, na kama inatokea unatuma message ambazo haziongezi thamani kwenye maisha yake, zile message huenda hatozisoma, zitaboa, na mwisho wa mwisho ataona wewe ni kama kupe kwenye maisha yake. Watu wengi, mahusiano mengi yameharibika au wamekosa interest kwenye mahusiano ni kwa sababu mwenzi wako anakatisha tamaa. Nikiwa na maana gani? Unashangaa na kutumia message ambazo zinaonyesha kwamba hana chochote cha kufanya. Mfano, nimechoshwa sana, roho Sina cha kufanya. Mfano anakuuliza upo unafanya nini my dear? Unamwambia hivi kwamba sina cha kufanya, nimetulia tu, sina issue yoyote. Mazungumzo ya hivyo au message ya hivyo inaboa, inaonyesha kwamba wewe unategemea furaha kutoka kwake tu, na hiyo huwa inaboa, inakera, na mwisho wa mwisho anakuona kama mzigo kwenye maisha yake. Lakini siri ya tano, epuka labda isiyofaa na isiyokupa thamani. Ukiwa unatumia kitu kama labda, ina maana hicho kina possibility kubwa ya kuja kuharibu. Kwa hiyo nakuwa nakufundisha epuka SMS za kuonesha kutia huruma na kupoteza thamani, au tunasema kwa lugha nyingine tunasema ni unworthy text, just text. Message za hivyo ambazo zinaonyesha kwamba hauna thamani, haujiamini, hazitoweza kukufanya uwe mtu bora na wa thamani hapa duniani. Mfano, ingia tu, natumai nitakuona tena hivi karibuni. Kwa hiyo message zozote zinazoonyesha natumai au labda au tu, hizo ni message ambazo zinaonyesha kwamba ni mtu unatia huruma, hauna future, na mwisho wa mwisho ni tegemezi kwa yule mtu. Kwa hiyo mazingira hayo yanaweza yakufanye usiwe na thamani. Kwa hiyo unachohitaji ni kuepuka hizo message na kutengeneza message ambazo zinavutia. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa pia nikukumbushe usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Je, una changamoto ya mahusiano? Je, una changamoto kwenye uchumi? Una changamoto ya kiroho? Changamoto ya ndoto yako? Hujui umeumbika kufanya nini duniani? Rafiki yangu, tuna vitabu, tuna ushauri. Watu waliotutafuta maisha yao yamebadilika. Na wewe ukichukua hatua leo, ndugu yangu, utakuwa mtu wa thamani hapa duniani. I love you, be a shining star. Thank you for watching.